Wetu wapenda kutumia lugha hii, akili, tumia akili, yaani tumia pale umetumwa umekosa hichi, umetumwa panadoli na mzazi wako yaumwa, basi angalia dawa nyingine ya kuondosha maumivu, sio mpaka ukija uende na kurudi, uende na kurudi mpaka upate vile unavyotaka. Nyingine ni akili. Kwa hivyo mwanadamu Mwenyezi Mungu akampa akili, akajua kutoka kwenye unyama akageuka kabila. Hata kumbika alikuwa hajui kumbika, kuwasha moto ni hivyo hivyo, kwambia nyama alikuwa zikiliwa vipi, soma tarehe za nyuma. Ndipo pale wale wajua watu wa sayansi huwa hawataki kukubali kushindwa, ndio pale wakasema huyu mwanadamu huyu ni kama tumbili, kwa sababu walisoma kwenye vitabu kwamba kuna wale watu waliangamizwa, kwamba kunu kiradatan khasi, wakiangalia ule tumbili wafanana sana na wanadamu. Sisi sema wanadamu labda alikuwa ni hivi, kisha katoka katoka katoka, kabadilika kabadilika mpaka kawa kwa zile taarifa zao. Lakini asili ya mwanadamu ni mtu ambaye kwamba alikuwa hana ajualo. Ndio maana Nabii Allah Adam alipoteremshwa katika ardhi, walitafutana na Hawa, walitafutana tafutana, ndio pale ikaitwa Jabal Arafa, wakaenda wakajuana. Mmoja sana alitoka upande wa India, mwingine yani wakaanza kutafutana. Kwa hivyo katika ardhi kama hili, alipojua wale malaika walipoona ile hali na ule mtanga unapotukuliwa, wakajua huyu kiumbe anaumbwa atakuwa mtu na matamanio. Ndio Mwenyezi Mungu, mimi nina mfano na nasema mfano wangu mwenyewe, ikiwa nimepata nimepata. Wewe ukiwa na mke wako na una nyumba nzuri ndani, kuna swimming pool na kila kitu, yaani mume wako ana nafasi amekupangia kisawa sawa mpaka wasikia raha, lakini hampati mtoto. Kochi ukiangalia masufa, yani kila mashallah, ukiingia wewe, mfano sisi hupenda kusema mfano wa peponi, lakini peponi hakuna ijuaje. Mtume aliwaambia kina Sayyidina Abubakar, hata ukawaza sivyo, unapowaza hili sivyo, lakini ule namna atakapokukaa yule baba ama mama huwa hawana raha. Kwa nini hawana raha? Wataka wapate kijana, ule kijana apande makochi, akate kochi, apande sufa, apande majilisi. Hey, mzee alipo hapa akitoka vijana za tutesa, mimi asubuhi nimepanga, nyinyi mkija kulala mpaka mkiingia mpaka mkitoka skuli mpaka mvurundue vurundue. Lakini ndo raha ya mwanadamu ile. Kisha ndo arudi ile mama pange, nisikia raha, kisha sikia glasi imeangushwa, pa imevundwa. Sasa naje hapa Mwenyezi Mungu alipo malaika, wale malaika wengine wenye kurukuu tu, wengine ni itidali tu, wengine kusujudu tu. Akiangalia wanyama wenyewe na ndia zao, ulimwengu wake ameumuumba, lakini hauna mwenye kutengua tengua, wenye kulima, wenye kupanda juu, wenye kufanya majahazi, mpaka alitoa mwanadamu. Ai, kama ule kijani pale ndio ukaona sasa umeharibika, mabomu manini manini mameli, yani ghasia tele. Kisha mwisho utakuja kuvundwa ulimwengu mzima huu. Kama ukisoma idha shamsu kuwirat, jua litashikwa litanini litanini, utabadilishwa utabadilishwa, ndio utakuwa ni hisabu. Hii ndio Mwenyezi Mungu akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua bwana, nataka ulimwengu uwe hivi. Kisha akatupa khiari, ima hawa ninaowaleta katika ardhi waje kufanya amali njema ama wafanye amali mbaya, kwa sababu tumeumbwa na vitu viwili, ruhu ya kutoka huko na ardhi ni mchanga, ndio tuko chini. Kwa hivyo sisi tuko vitu viwili. Ndio aya zinapokuja, ukitaka kujua kilima cha ufisadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina. Zina wata kuifanya kuikurubia. Mwenyezi Mungu asema innahu fahishatan, baada ya kusema fahishatan wa saa sabila, ndiye ambaye tukikumbuka maneno ya nyuma ya imamu wetu mwanachuoni mkubwa Ar-Raghib Isfahani alipoulizwa mama alfasad, asema ni kutoka kwenye line, ima kidogo ama kingi. Kwa hivyo wewe unapokurubia zina umetoka kwenye line ama umetoka? Umetoka. Sasa Mwenyezi Mungu asema wasaa sabila, Njia ambayo kwamba ni mbaya. Kwa hivyo kutoka kwenye ile ndia ushaingia katika corruption ama ushaingia katika nini? Ufisadi. Na zote hizi zimewekwa katika kujenga shakhsia yako na mwanadamu kamili. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoumba, ameumba kitu lazima kiintishari, kienee. Katika kuenea kwake, kama mfano mwenye katika ulimwengu umeumbwa bomu na hivi hivi, kisha limeumbwa bomu lingine ambao kwamba laweza likatoka upande wa magharibi mpaka Afrika ama hapa Afrika mpaka Asia kwa dakika huenea. Ama mfano ugonjwa, kuna ugonjwa wa hapa kwa hapa na kuna ugonjwa wa kuenea. Ugonjwa wa kuenea tumeona ukimwi, ama ugonjwa wa kuenea corona, sio waenea. Kwa hivyo kuna ufisadi mwingine ni wa pale pale, lakini kuna ufisadi mwingine ni wa kuenea ulimwengu mzima, utaeneza ile familia yote, kama vile ugonjwa unavyoenea. Kwa hivyo ni hatari ambapo kwamba kila tukija tutajaribu kuzieleza. Utaona kama aya ya tembo, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaytan. Kisha aya utaona ikimalizika aya kama hili, baada ya Mwenyezi Mungu kuharamisha tembo na kamari na mengineo. Mwanzo hili tembo asili yake lilikuwa ni halali, na Mwenyezi Mungu alipoanza kuliharamisha alikuharamisha kwa haraka. Waliambiwa mwisho, waliambiwa nyinyi, wala taqrabu sala wa antum sukara, yani swalini, lakini ikifika yani usiku leo ukishakumaliza isha, kwa sababu isha ni ndefu, adhuhuri na magharibi, adhuhuri na alasiri ni karibu, huwezi kulewa, utakuwa waregarega. Basi jamaa akimaliza ile swala isha, jamaa huenda wakapiga basi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona jamaa kumbe isha usiku kesha na tembo. Sasa angalia ule ufisadi namna Mwenyezi Mungu alipouondosha na alipouondoka. Alipowaharamisha tembo akamwambia sasa msilewe kabisa. Hawakutumiwa mapolisi, hawakutumiwa majeshi, hakutumia nguvu zozote. Nini alipotumia? Ni ile dawa kumtengeneza mwanadamu ni bora zaidi. Wakatengenezwa mpaka wakaijua hili ni kitu ambao kwamba chatumaliza sisi. Kama sisi leo tutapiga mayowe, kifikra yangu tutapiga mayowe, muguka tustopishe watoto wetu. Bwana, wale watoto kimi mashikwa nguvu wenda kale. Ile ni katika biashara, na sisi tuko nchi ya Kiislamu shehe, ni biashara zile. Kama biashara, mbona tembo tu hatusemi jamani, hatutaki baa zote zije tembo. Tembo sio ndo ummul khabaith bana, sio? Mbona tuingia muguka tu? Sasa utaona zile duria zote fujo, kisha kinyaa mateso ya serikali, fujo fujo, jamaa tushikeni magari nini, kaunti sijui nini, kaunti yetu sisi hatutaki ingie. Shekhe, hakuna mtu aliyeshukua nguvu au akashukua kikosi lugha ya Kiamu, akashukua kikosi akamvaa ketu ule miraa ama ketu ule muguka, hakuna. Ndo haya majogo kwa ile tembo. Mtume hakwenda kuwashika kikosi, ateni tembo lisingie, aliwaeleza mpaka wakaelewa. Walipoelewa walitawanya tembo. Soma katika sira, walitawanya tembo, tadhani ni mto wa sabaki upita. Madramu yale wakati ule si madramu, mabalasi. Unajua mabalasi mitungi kama ile ya Kihindi, mabalasi yale yamejaa shizi tembo, watawanya wenyewe, wayatawanya wenyewe bila kuambiwa. Walikuwa wameamua watu wa mjini kuondoa nini? Ufisadi. Walipoelewa wakajua hii ni ufisadi. Ukimaliza aya utaona mwisho kuna ufisadi. Kwa hivyo sisi tukitaka kuharamisha jambo, usishindane na serikali, usishindane nayo. Ni jamii yetu kuelimisha, wakajua, wakafahamu, na alhamdulillah watu Yule mtu wa tablighi akazungumza hapa kwamba zatiwa dawa, zile dawa zatumaliza. Ni watu wapate kuelimishwa, wajue kile kitu na madhara yake kilivyo. Kama wakati wa nyuma zilipotoka kuelimishwa ukimwi, watu wakaogopa hata kuzini hata kidogo. Sasa zimetoka dawa, jamaa hata wana habari tena, hata kuwaelimisha vipi hawataki. Kwa hivyo watu wakielimishwa, wakielimika kisawasawa, watawata wenyewe. Wakishapata wenyewe itakuwa hakuna ufisadi aina yoyote. Ndio Mwenyezi Mungu asema, illa tafaluhu, musipofanya, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, kutakuwa kuna fitna kubwa katika ardhi, kutakuwa na ufisadi mkubwa. Ndio hii tukumbuka ile hadithi, idha tardhauna idha atakum, Mtume asema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, kwa sababu tunkahu mar'ati li arba, mwanamke huolewa kwa mtu ataka kuangalia uzuri, ataka kuangalia cheo, ataka kuangalia mali, sio? Lakini Mtume akatuambia tuangalie mwenye dini. Kwa nini? Kwa sababu dini, ukisha kuangalia mwenye dini, na isiwe dini peke yake, awe na akhlaki. Asema msipofanya hivyo, imefanana na hii aya kabisa, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu wa illa satakun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, kutakuwa na fitna na ufisadi. Ndio sasa. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu hataki kuangalia mwenye dini wala mwenye tabia. Watu watakuangalia wenye mapesa, watu watakuangalia wenye zeo, watu watakuangalia kadhaa na kadhaa. Sasa pale, ama mara nyingine mahari yawekwa juu pale, tukiweka vizuizi kama hivyo, sisi twatoa nafasi ya watu kufanya ufisadi. Mimi na binti yako ama binti yangu wewe wapenda, mimi nikaeka ngangari na mahari, na mshajua watu siku hizi masimu na nini washaanza kupendana. Basi ikiwa hutaki kwa zile khiari, utamtoa kwa nguvu na bure. Hilo ndio jambo, ndio hiyo Mtume aliposema kwamba itakuja nini, fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ni fitna, madhara, balaa, na itakuja ufisadi mkubwa katika ardhi kama hii. Tukaona leo uzinifu wafanywa wazi wazi, wafanywa bange bange, wafanya watu uzinifu bila kujali matokeo. Sasa muona ufisadi unavyokwenda, tueleza katika hizo ufisadi. Maanake sisi mara nyingine ndio watu wa kusababisha ule ufisadi uenee. Tunapokaza mambo, tukikaza huku kutoboka huku. Kama mwenye maradhi ya jipu, mwenye maradhi ya jipu, ukipoza huku toka huku, ukipoza huku kutoka huku, yaani ukizuia huku toka huku, ukizuia huku toka huku. Kwa hivyo zote ni katika nini? Kuleta ufisadi. Manake mahali popote ukiona watoka moshi, basi ujue kuna moto. Mahali popote ukiona moshi, basi ujue kuna moto pale. Kwa hivyo hizi zitu fasadun fil ardhi ni vitu mulazamatu au mutalazimain, lazima ziambatane. Madamu tuko katika ardhi, basi kutakuwa na mitihani kila sampuli. Ni mtu kujua kuyauka. Na kuyauka nini? Ni hizi ibada tulizoletewa. Kuyavuka vipi? Ni hizi saumu tunazozifunga na mengineo katika khairati zote tunazozifanya. Na kwa nini aya nyingi ya ufisadi zimteremka Makia, hazikuteremka Madina? Nyingi aya ukisoma hii sura nilokuwekea na zile aya ukiziangalia utaona yote Makia Makia, si Madina. Kwa sababu mwanzo Maka ndio kulianza ufisadi mkubwa, na pahali alipozaliwa Mtume, mpaka Mtume akagura na maswahaba zake, mambo yalifika kooni, mpaka akapewa amri na Mola Subhanahu wa Ta'ala wagure wende zao Habasha, wakabakia wale mustadhafina, watu kuteswa, zote zile katika kupata, na watu waliokuwa mbele mbele, mstari wa mbele mbele kumtesa Ama kuleta ufisadi ni ami yake katika maami zake mmoja Abi Lahabi, mpaka akateremshwa sura tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Kwa hivyo kulikuwa ni ufisadi mkubwa, na ni yake tu ndugu yake babake, baba na mama, shaqiqu, Mwarabu akwambia shaqiqu, shaqiqu ndugu baba na mama na babake, na akamfanyia ya kumfanyia. Kwa hivyo ndio tunaona hizi aya kuteremka kule kulikuwa kuna ufisadi sana kuliko Madina. Ndio utaona watu wa Madina kwa ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walipowakaribisha wale watu wa Maka kuingia, wenye kutoa mashamba, wenye kutoa maduka, sio wenye kutoa wake, kama tarehe inavyotuambia. Mpaka leo watu wa Madina, ukienda Madina mpaka leo wapenda kulisha. Mpaka leo ukienda kule, wewe ukae na ndaa Madina, haki ya Mungu utakwenda wewe ukaenda duka la Tamaru, watu wauzaji tende, ukaambiwa karibu Haji, karibu, ukalishwa tende pale, ukaletwa na kahawa, ukitoka pale umeshiba tu usinunue. Ukienda duka la juice hivyo hivyo, yani roho zao zilijaliwa kuanzia walipopokea pale. Ndio kuona aya nyingi zilikuja pale. Kuliharibika kwa sababu kulikuwa kuna wanafiki pale kwa Madina, kwa kuna wanafiki na Abdullah bin Ubay, kisha kwa kuna Mayahudi pale ndani ya Madina. Lakini huku Maka ndo kulikuwa na ufisadi. Ukisoma ufisadi wao ni mwingi sana tena sana tena sana. Inshallah kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.